Kila kukicha tunahakikisha hauwezi ukapita kwenye chaneli yetu bila kupata jambo. Basi leo tunakuletea jinsi ya kuishi na wanawake wenye viburi. Kiburi cha mwanamke huanzia wapi? Kiburi cha mwanamke huanzia hapa. Wakati mwingine kuwa na haja ya kuwakumbusha wanawake kuwa wapo chini ya utawala wa kiume, na kwa kuhakikisha unalisimamia hili ni lazima uoneshe pawa yako ya kiume kwa kutembeza kichapo mara tu unapoona kuna ulegevu katika utekelezaji wa amri zako kama kiongozi wa ndani ya nyumba. Hili laweza kuwa suluhisho la muda mchache sana na si la mwisho, maana vyanzo halisi vya hali hiyo wengi huwa hatuvijui. Jambo la kiburi ni kawaida kwa wanawake wetu wa Kiafrika na huwa wanakitumia kama njia yao nyepesi ya kuonesha kwamba kuna walakini fulani ama katika mahusiano ya kindoa au uchumba. Mara nyingi chanzo kikubwa cha kiburi huwa ni mwanamke kutoridhishwa kimapenzi kwa muda mrefu, ama ile hali ya kupuuzwa bila kujali hisia zake, wala inayopelekea ukosefu wa furaha na amani ya moyo wake kila akifikiria jinsi unavyomtendea. Kitu kinachofuata huwa ni maamuzi ya kutafuta furaha yake toka mahala pengine, na huwa mbaya sana kama atachagua kuwa na mchepuko kama sosi yake ya furaha. Maana ni mara chache sana mwanamke kuchagua kitu kingine kama hobbies zake. Labda kuna mtu alisema mpende mkeo sana na umtimizie sana haja za moyo wake kabla hajaamua kutoa nafasi ya kutimiziwa hayo na mtu mwingine, maana anaweza kukusahau kwa spidi ya mwendokasi ukashindwa kuamini macho yako hata kama mnaishi nyumba moja na ni wanandoa. Wengi huulizwa sana na mwanamke anapoanza mabadiliko ya ghafla hivi, maana hata wakifanyaga hayo maamuzi ni siri yake binafsi na huwezi jua. Chanzo kidogo cha hali ya kiburi huwa ni utaratibu uliojijengea kuwa na mazoea sana na mke kiasi cha kwamba anaweza akawa anajisahau na hachagui neno la kukwambia. Lolote laweza mtoka mdomoni hata kama halifai, kejeli, matusi. Ila kwa kuwa umejijengea mazoea naye, hutamkemea, utacheka cheka na kuona sawa tu ni utani. Mwisho wa siku anazoea na kukuona kama shoga yake wa kike, anakudharau vibaya mno. Mwishowe hata ukitoa amri hazisikilizwi tena. Zaidi mtaishia kupingana ngumi tu, zitakuwa kama hivyo yani. Ndugu yangu, usijisahau kwamba wewe ni kidume na kiongozi always. Utani sawa, ila sio wa lugha za kejeli na nyinginezo zisizofaa. Hakuna kitu kinacho turn off mwanamke wa Kiafrika kama mwanaume anayeisahau nafasi yake, kama anayesomeka akili yake kirahisi, na hii huwa rahisi mazoea yakizidi. Mwanamke mfanye rafiki, ila ni lazima ujiwekee mipaka kama mwanaume, na hii ni kutoruhusu mazoea yaliyopitiliza kama nilivyoainisha hapo juu. Mke hatakiwi kuisoma akili yako yote, la sivyo utapata shida na mwisho atatoka kutafuta mtu anayeweza kumuongoza vyema huko nje. Mfano wa kauli: halafu baba Jeni, we naye ni mbea ilo. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unapenda kudeka kama mwanamke kione. Tatu, we naye msumbufu. Sasa si uchukue mwenyewe maji ya kunywa. Woi, kwenda zako huko, huna lolote. Ah! Ebu achana na mimi. Chanzo kingine cha kiburi huwa ni mtikisiko wa kiuchumi wa mwanaume. Hapa ni pale ambapo anakumbwa na mkasa wa kupoteza ama ni ajira au biashara. Sawa, au biashara Kufilisika ambayo kimsingi ndio ilikuwa ikitegemewa kuendesha maisha yako na familia kwa ujumla. Mwanaume huanza kukosa sauti, maana kila jambo la kiuchumi litakuwa linasimamiwa na mke wake, na analazimika kuwa tegemezi kwa muda wote, akiwa anatafakari namna ya kufanya ili hali irudi kama awali. Hapa mara nyingi huwa mwanamke ndiyo anapokea kijiti cha kuendelea kusimamia familia ili maisha yaendelee. Kawaida ya wanawake huwa hawajazoea ile mikiki mikiki na stress kama ilivyo kwa wanaume, hivyo kuwahi kuchoshwa na ile hali ya kumrudia mwanaume kumweleza kusababisha migogoro zaidi, maana unakuta mzee ramani hazisomi. Mwisho wa siku huwa wanaamua kutumia nguvu ya kiuchumi kama silaha, na hapo ndipo hali mbaya zaidi. Kama mzee mwenzangu ulichukua wale wa tabia tutarekebishana, lazima uisome namba. Hamna rangi utaacha ona aisee. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu haya ambayo tunakuletea. Asante